Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kati, viongozi mbalimbali mliopo katika meza kuu, wenyeji wetu wanaukongoroni mliopo hapa, wanafunzi nyote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata na mimi nafasi yangu leo ilikuwa ni kukaribisha mkuu wa wilaya, lakini vile vile kukaribisha wewe mgeni rasmi, lakini nafsi inanisuta iwapo nitaondoka katika hadhara hii bila ya kuzungumza neno. Kwa hiyo na mimi kwa ruksa yako kipekee kabisa nitaomba uniruhusu nizungumze mambo mawili tu kwa haraka haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza mimi ningependa nilielekeze kwa wanafunzi ambao wako mbele yangu. Nilipowaona kwa haraka haraka nikawa nimekumbuka kuna jambo ambalo tulimaliza kulifanyia kazi muda sio mrefu uliopita, kama wiki tatu hivi. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaeleze na wanafunzi ambao naona hapa mbele yangu ili liwe ni faida kwao huko mbele ya safari yao ya kimasomo. Wanafunzi mlioko hapa, mimi naamini wazazi wenu baadhi vile vile wako hapa. Kwa hiyo nitakalolizungumza, naomba wazazi ambao mko hapa vile vile mkawasaidie wanafunzi hawa kulitekeleza. Katika mkusanyiko huu wa wanafunzi ninaoona, mgeni rasmi, mimi naamini kwamba hapa wapo ambao wanavyo vyeti vya kuzaliwa, lakini vile vile wapo ambao hawana vyeti vya kuzaliwa. Niombe kitu kimoja kwa wanafunzi mliopo, kwa wale ambao mnavyo vyeti vya kuzaliwa, hususan wale ambao watatarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa, kwa maana ya kwamba form 4 na form 2, hakikisheni kwamba mnafika katika ofisi zetu za usajili za wilaya, wilaya ya Kati pale, ili muende mkafanye uhakiki wa vyeti vyenu. Uhakiki wa vyeti vyenu utawasaidia kutambua kwamba hivyo vyeti ni halali na sahihi ama sio halali, na kwa vile ambavyo vitabainika kwamba sio halali, pale mtapewa utaratibu wa kufuata ili muweze kutengenezewa vyeti halali. Lakini si hilo tu, vile vile mnaweza mkapata fursa ya kufanya marekebisho mapema iwapo mtabaini kwamba kuna tofauti baina ya taarifa mnazozitumia katika skuli zenu na taarifa ambazo zipo katika vyeti vyenu vya kuzaliwa. Mimi nisingependa wanafunzi mlioko hapa ya wakute ambao yamenikuta mimi. Vyeti vyangu vya kumalizia skuli Mohamed imeandikwa kwa ufupi, cheti changu cha kuzaliwa Mohamed imeandikwa kwa urefu. Napata tabu kweli, kwa sababu katika umri huu sijui nirekebishe kipi. Inabidi tu kubali hivyo hivyo yaende, mradi ukifika pahala unaeleweka, lakini hili nisingependa liwakute nyinyi. La pili, kuna wale ambao hawana vyeti vya kuzaliwa. Ningeomba kwamba wenyewe, kwa wale ambao wanaweza kufika katika ofisi zetu wafike, wapewe utaratibu pale, lakini na wazazi ambao wako hapa muwasaidie wanafunzi hawa waweze kusajili na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Umuhimu wa kusajili vyeti vya kuzaliwa umeshaelezwa katika risala, maigizo na matukio mbalimbali ambayo hapa leo hii yameweza kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, la pili ambalo naomba uniruhusu kuzungumza ni ombi kwako wewe pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa katika maadhimisho ya mwaka huu tuliamua kwamba tutangulize wiki nzima tuliita wiki ya usajili. Katika wiki hii tulifanya mambo mawili makubwa, na katika kufanya mambo haya mawili makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, likaibuka jambo la tatu. Jambo la kwanza ambalo tulilifanya ni la kutoa elimu, lakini vile vile lilikuwa ni la uhamasishaji kwa wananchi katika shehia mbalimbali ambazo tuliweza kuzifikia kuhusiana na masuala ya usajili. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili ambalo tulilifanya lilikuwa ni suala zima la kufanya shughuli zenyewe za usajili kwa yale matukio ya usajili ambayo ilikuwa yanawezekana kufanyika nje ya ofisi, jambo ambalo hata leo hii hapa tulipo linaendelea kufanyika na litaendelea kufanyika mpaka kufikia saa 10 za jioni. Sasa jambo la tatu ambalo lilijitokeza katika kufanya haya mambo mawili, Mheshimiwa mgeni rasmi, lilikuwa ni kwa sisi ofisi za wakala kupata uelewa wa kutambua wananchi wa maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kusini wanauelewa na mwamko gani katika masuala mazima ya usajili wa matukio ya kijamii. Sasa kwa elimu na uelewa ambao tumeupata, kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, umenisukuma ni kuombe wewe mkuu wa mkoa, lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba mtukubalie tuwe tunaandaa programu maalumu za kufika katika shehia mbalimbali za mkoa wa Kusini Unguja ili tuweze kuwasaidia wananchi kufanikisha kupata huduma hii sambamba na kuwapa elimu. Hilo ni kuombe sana kwa pale ambapo tutakuja tusaidie kwa hichi, tusaidie kuwahimiza waheshimiwa masheha. Tunawatambua kwamba masheha ni miongoni mwa mawakala wetu muhimu sana katika kufanikisha shughuli za usajili, ingawaje penye wengi pana mengi. Wapo katika masheha wanaofanya vizuri, wapo wachache sana ambao hawafanyi vizuri, lakini tunajitahidi kuwaelekeza na kuwapa elimu mbalimbali kupitia forums maalum, hususan vile vikao ambavyo huwa vinafanyika katika ofisi za wakuu wa wilaya katika Alhamisi ya kila wiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo mambo yangu mawili ambayo kwa siku ya leo nisingeweza kupata usingizi kama nisingeweza kuyazungumza, naomba nimalizie na kitu kimoja tu kidogo cha mwisho. Hichi ni kuwaeleza ndugu zangu wana wa Ukongoroni, niwaombeni sana sana sana. Tumejifunza kupitia mchezo uliomalizika, lakini na mimi kwa umuhimu wa kipekee niwaombeni kwamba muwe mnazitumia ofisi zetu za usajili za wilaya kuweza kupata maelekezo, lakini vile vile kuweza kuhudumiwa. Tuondokane na ile dhana katika kusajili matukio haya ya kijamii kwamba kuyasajili inachukua muda, yana urasimu. Naomba niwaambieni kwamba kama kuna kitu ambacho mimi mkurugenzi mtendaji kinanikera na nawaambia watendaji wangu ni kitendo cha kuona kwamba mwananchi anafika katika ofisi zetu za wakala, alafu jambo ambalo linaweza kumalizwa siku hiyo hiyo mwananchi anaambiwa nenda urudi siku fulani. Niwaombeni sana kwa kulitambua hilo na namna ambavyo linaudhi. Mimi mwenyewe nimewaona masafa ya kutoka hapa mpaka kufika katika ofisi zetu za wilaya. Kwa hiyo naelewa ni kwa kiasi gani mwananchi anaweza akawa amevunjika moyo iwapo anafunga safari ya kutoka hapa mpaka katika ofisi zetu, halafu unamwambia nenda eti urudi siku fulani bila ya sababu za msingi. Niwaombeni, tumeweka masanduku ya maoni katika zile ofisi, muyatumie vizuri. Umekwenda pale, muhusika anakupa sababu ambazo sio za msingi kwamba uondoke eti uende siku nyingine. Unakwenda siku nyingine anakupa majibu hayaeleweki. Weka maelezo yako, weka jina lako, weka nambari zako za simu, dumbukiza katika yale masanduku. Yale masanduku funguo za kuyafungulia nazo mimi na naibu mkurugenzi mtendaji tu, na huwa tunayapitia kila baada ya wiki au wiki mbili. Tunayoyakuta mle tunawasiliana na wahusika na tunayakuwa tunayafanyia kazi hapo hapo. Hatupendi kuona mwananchi anasumbuliwa katika kupata haki zake za kusajili matukio ya kijamii hata siku moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya machache, sasa kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili naye aweze kusalimiana na kuzungumza machache na wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.